Karibu sana katika kurasa za mbele na zile za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kusheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 2018, ambapo ni Simbaday na tarehe ya leo ni sikukuu ya wakulima 8/8. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Simba anika silaha za maangamizi, na habari nyingine inasema viungo wa mbeba za hera Yanga Sports Club. Na gazeti nyingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Simbaday habari ya mjini. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema viungo Yanga vitani Moro, habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na leo ni Simbaday ambapo gazeti hili inapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba ambao wataing'arisha Simbaday kwa siku ya leo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema ni Simbaday, Asante Kotoko yataja mastaa 18 wasanii kibao kupamba Simbaday siku ya leo. Na habari nyingine nasema maandalizi ya AFCON Under 17 yafika patamu. Willian asema nataka kutua kwa Mourinho United. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Simba njooni uwanja wa Taifa. Ni Simba ikiwaita mashabiki katika uwanja wa Taifa ili waweze kushuhudia burudani. Na habari nyingine nasema Tanzania waomba kufanikisha mashindano ya vijana CECAFA AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Fabiano Nelson aing'arisha polisi Tanzania East African Police CCO. Na habari nyingine nasema nitamani nimwambie Nikki wa Pili aache muziki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba wakitoa misaada kwa watoto wasiojiweza, ambapo ni kituo cha watoto walemavu. Wameweza kutoa viti, yaani baskeli zile za kukaa na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa ambao wanahitaji msaada mbalimbali katika kituo cha watoto cha walemavu Kawe jijini Dar es Salaam. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru likipamba na habari kubwa nasema ulinzi mkali AFCON. Na habari nyingine nasema Simba kuanika silaha zake leo. Asante Kotoko kazi wanayo. Simba itatambulisha baadhi ya wachezaji ambao ni wageni na wale ambao walikuwepo msimu uliopita, wakiwemo kina Deogratias Munishi Dida, Meddie Kagere, Salamba, Clatous Chama na wengineo wengi. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha kumfunda Amunike. Huyu ni kocha wa timu ya taifa Taifa Stars kufundwa na makocha. Gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba Sports Club yaweka rekodi uuzaji jezi. Na habari nyingine nasema Angetile Usia apata ajali ya gari anusurika. Na habari nyingine katika gazeti la Tanzanite Miss Dodoma. Tanzanite Miss Dodoma 2018 ang'arisha Miss Central. Ni gazeti la Tanzanite. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Akilimali kuzuia michango Yanga. Ben Pol kuhusu Ebitoke afunguka sasa mwenyewe katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine nasema Singida United yakanusha kocha wake kuikacha. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na jezi ya Cannavaro namba 23 kustaafishwa, ina maana haitatumika na mchezaji yoyote yule ndani ya Yanga namba hiyo. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 20. Na milioni 300 kupatikana mauzo ya jezi katika siku ya Simbaday, ambapo Simba wamekadiria kuuza jezi zenye thamani ya shilingi milioni 300. Gazeti jingine, gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipamba na habari kubwa inayosema hii ndiyo Simba ya Afrika. Na habari nyingine nasema Manji awapandisha mzuka wachezaji Yanga Moro. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine nasema bosi wa Wenger aitaka Arsenal yote. Na Willian asema namfuata Mourinho Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Dimba leo tarehe 8 mwezi wa 8 2018. Na gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mwisho linasema hakuna kulala, Klopp agoma kubweteka, ahidi kuiboresha zaidi Liverpool. Na habari nyingine nasema Kroenke ataka Arsenal yote. Na Willian akili anataka kuhamia Man United. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club inawasha mitambo, Inawasha mitambo siku ya leo ikiwa ni Simbaday, na gazeti linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba likiwa limeng'ara na rangi nyekundu. Na habari nyingine nasema Mastaa Yanga shughuli pevu kwa Mkongo, ajibu banka watibua mambo, Cannavaro ana surprise yake. Na habari nyingine nasema Ngoma ampa Prime kiburi, Ngoma ampa kiburi Prime. Na Rio Ferdinand asema we Edi, huyo Pogba hauzwi please. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 8. Na habari nyingine katika gazeti hili upande wa mwisho napamba na habari kubwa nasema inabebwa. Inabebwa nini? Arsenal hiyo. Basi kuweza kufahamu kwa undani, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti kuweza kufahamu kwa undani zaidi. Bilionea Kroenke ananunua timu kwa mihela kibao. Na habari nyingine nasema tetezi za masaa juu katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti leo Jumatano mwezi wa 8 2018 inasema Man United yapiga chini ofa ya Barcelona kwa Pogba. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana na sikukuu njema.